Aliyekuwa mke wa DR.MWAKA Queen inaonekana pengine ameingia kwenye mahusiano mapya kutokana na hiki ambacho amekishare mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram. Sasa ameweka video hii hapa akiwa anatazama bot nadhani hapa zikiwa baharini na nini, alafu kwenye caption ameandika picha kwa udhamini wa shemeji yenu mpya, akaweka emoji ya kucheka hapa. Jamani, project yangu mpya hii na iandaa ya In the City. Ametaga hapa baadhi ya page na kuandika kwamba watu wazifollow ili wasipitwe na mambo mazuri. Alafu amemaliza kwa kuandika let your city shine like a queen. So watu wengi wamekuja hapa kupigia mstari kwenye hiki ambacho amekiandika kwamba picha kwa udhamini wa shemeji yenu mpya. Tafsiri yake ni kwamba ameshapata mwanaume mwingine sasa hivi na ameingia kwenye mahusiano mengine mapya, na ndio maana pengine anaandika hivi. Unafahamu kile ambacho kilitokea kati yake na aliyekuwa mumewe DR.MWAKA, kuachana kwao hakuwa kuzuri. Ye mwenyewe alilia sana mpaka kumwomba Mheshimiwa Rais amsaidie ili aweze kupewa talaka yake. Na alifanya press conference ni wiki kadhaa tu zimepita, ambapo aliweka wazi kwamba bado hajapewa talaka. So kiufupi anatambulika kama mke wa DR.MWAKA kisheria, lakini ndo hivyo, hayuko na DR.MWAKA kwa maana ya ile kimahusiano na nini, wamekwisha achana. So hapa anasema kwamba hii picha ama hii video ambayo imepostiwa ni mwanaume wake mpya ndiye ambaye amemrekodi hiyo video, na ndio maana anawaambia mashabiki na watu wanaomfollow kwenye page yake ya Instagram kwamba picha kwa hisani ya shemeji yenu, au vipi? Watu kibao wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments. Nafahamu watu walikuwa wanafuatilia sana issue yake na DR.MWAKA, so amejipatia mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia pia huko kwenye mitandao ya kijamii. Huyo ameandika unatafuta mtu aite press queen. Queen nimekuita mara tatu. Mwingine ameandika imeandikwa kwenye Quran, huenda ukachukia kitu na kikawa ni heri kwako, ama ukipenda na ikawa ni shari kwako. Pia ikasema hakika katika kila uzito basi upo wepesi. Ndio hiki ninachokiona hapa kwa Queen. Mwingine ameandika yani ninavyokupenda, I can't wait ututangazie shemeji yetu mpya, yule amelala yo atakufa na roho mbaya yake, alidhani utaridhika na bado utadhalilika na bado mazuri mengi yaja. Mwingine ameandika safi, hakuna kulilia, ume move on chap. Mwingine ameandika siku hizi ukiachwa hakuna kuogopa, unaenda oga kwa bwana mpya. Mwingine ameandika dada unatafuta kijini pelesu pelesu kutoka kule. So hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamepita hapa kwenye post hii ya Queen kuandika hayo ambayo umeyasikia, wakizungumzia issue yake yeye kusema kwamba amepata shemeji ama bwana mpya, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikufahamishe kuwa ni mtandao super wa Vodacom ndio ambao unaweza kukupa zaidi ya kile ambacho unastahili. Na ndio maana leo hii Vodacom wanakuambia kwamba kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo utapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao. Kama bado hujapata line ya Vodacom, bado unayo nafasi sasa ya kutafuta line ya Vodacom ili uweze kufurahia huduma kama hizi na ofa kibao ambazo zinapatikana kwenye mtandao super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine pia kila wakati.